Kazi yangu inayofuata ni kumsaidia Joseph kupata maziwa mengi kutokana na ng'ombe wake. Cha msingi ni kumlisha ng'ombe wako nyasi bora ambazo zina virutubisho vingi. Hivyo tumemwalika Frederick Muthomi, mtaalamu wa mimea ya malisho kutoka CIAT, the International Center for Tropical Agriculture, atupe ushauri. Joseph anakuza Panicum, Brachiaria na Napier kwa ajili ya ng'ombe wake. Katika eneo hii Panicum hukua vizuri. Katika maeneo mengine Brachiaria au Napier yanaweza kuwa chaguo mzuri.
Hii ambayo unaona tayari inakuwa kwa uzuri. Hii ndio Panicum Mombasa. Utaona Panicum kuna ile nguvu ya kumea inakuwa refu.
Inakuwa refu.
Mpaka mita kutoka mita 1.5 hadi mita 2.5. Pia ukiangalia matawi ya Panicum ni marefu kulinganisha na ile ya Brachiaria.
Lakini pia inaweza hutumika kama lishe hifadhi au silage.
Mkulima anaweza tumia kwa kukata, anapea ng'ombe ama anaweza hifadhi ile nyasi yake kwa matumizi ya baadaye. Zote ziko sawa sawa.
Na nikitazama hapa naona kama kuna aina ingine. Ile ni gani?
Hii nayo ni aina ambayo wakulima wengi wako nayo, huwa tunaita Napier grass. Lakini sasa ukiangalia nayo Napier grass kwa sasa iko na changamoto.
Hebu tukaribie Napier tuone changamoto hiyo ambayo unasema.
Iko hapa tu. Ukiangalia hapa huu mmea uko na ugonjwa ambao tunaita the Napier smut disease. Kwa hivyo ukiangalia hiki kichwa inakaa kama unga ambayo ni nyeusi. Kwa hivyo hiyo ni dalili moja ya kuonyesha nyasi yake iko na ugonjwa.
Na ugonjwa huu wa smart unasambazwa kivipi?
Njia ya kwanza ni vifaa ambavyo anatumia. Tuseme mkulima alikuwa anatumia jembe hapa ikabeba huu ugonjwa, akienda kulima nayo pahali pengine inasambaza. Kitu ya pili, mkulima anaweza sambaza ugonjwa kutumia mbolea kutoka kwa shamba yake. Kama mkulima atapea ng'ombe wake nyasi ambayo iko na ugonjwa, itapitia kwa mbolea na itarudi tena kwa shamba. Na ikumbukwe kwamba huu ugonjwa unasababisha hasara ama kupoteza mazao ya hii nyasi yake mpaka 80%.
Bwana Joseph, unapambanaje na ugonjwa huu?
Mimi ninang'oa na natupa chini. Ni kung'oa na kutupa.
Ni vizuri hivyo.
Kung'oa amefanya vizuri, lakini wakati anapong'oa anatupa kwa shamba lake, hapo sasa ndiye anaposambaza ugonjwa zaidi. Kwa hivyo akishang'oa ile nyasi ambayo imeathirika, aidha aende achome hiyo nyasi ambayo imeathirika na ugonjwa, ama anaweza fukua kwa udongo na anafunikia ile nyasi ambayo iko na ugonjwa.
Bila shaka huu unaonekana ni ugonjwa mbaya sana.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tuchukue tahadhari saa hii, tung'oe, tutengeneze shimo hapa na tuzike kabisa.
Kuzuia ugonjwa wa kuvu wa smart kutoenea, chimba mtaro lenye angalau kina cha futi 1 au sentimita 30. Ng'oa mimea iliyoathirika ukihakikisha haubakishi kitu na weka ndani ya mtaro. Funika na udongo kisha acha mimea ioze. Sasa ni muda wa kuwarudisha ng'ombe kwenye banda na kujua jinsi ya kuhifadhi virutubisho kwenye malisho ya ng'ombe kwa kutengeneza silage.
Mkulima kutengeneza silage iko na umuhimu. Kwanza, huyu mkulima atakuwa na chakula ambayo iko na lishe ambayo iko juu, sababu mkulima anakata nyasi yake wakati iko na ubora wa juu kabisa.
Ni bidhaa gani hizi ambazo umebeba leo?
Kitu ya kwanza chenye umuhimu tukitengeneza silage ni ile nyasi yetu ambayo tumeikata kwa inchi 1. Pia tutahitaji molasses, itatusaidia kwa ile process ya fermentation. Halafu tutakuwa na karatasi ya nylon. Tunajaribu kuikunja ndio tuweze kufunga na kamba. Hakuna pahali unaacha hewa inaweza ingilia ama maji. Hewa ndio inaweza haribu chakula chetu. Tutapindua karatasi yetu.
Kwa hivyo sasa tuko tayari.
Tuko tayari. Sasa tutaanza kuweka majani yetu. Ni vizuri unaamua kuweka kidogo ndio uweze kusindilia vizuri, sababu kitu cha maana ni kuhakikisha hakuna hewa.
Basi.
Haya.
Tukishaweka tunaongeza molasses, lita 1 ya molasses kwa lita 3 ya maji.
Lita 3.
Tukishamwagia sukari yetu, tunafaa sasa kukanyanga, uhakikishe hiyo majani yako umetoa hewa yote ndani kabla hatujaweka majani mengine.
Haya. Haya.
Haya, wacha turejelee. Mfuko huu unaweza kubeba mpaka kilo 600. Joseph anajaza magunia mawili ya kilo 70 ya nyasi iliyokatakatwa. Kisha anaongeza sehemu 3 ya maji kwa sehemu 1 ya sukari nguru au molasses.
Anafanya hivi mpaka mfuko ujae. Sukari nguru inasaidia kwenye mchakato wa kuchachua. Lakini kumbuka kunyanyua mfuko kutoka sakafuni, mbali na wavamizi kama wadudu wakati wa kuhifadhi.
After kufanya hiyo kazi yote, unafaa sasa kufunga pande ya juu, ndio uhakikishe hakuna maji na hakuna hewa inafaa kuingia ndani tena. Baada ya siku 21 hivi, chakula yako itakuwa tayari na ng'ombe watafurahia.